Tulikuwa tunapambana sana, tunabeba makichwani, tunapambana kwa hali na mali, lengo tufikishe injili sehemu sehemu. Sasa Mungu kaona tufanye kitu, tupewe kitu kama hichi ili tukapate kuweza kuwafikishia watu injili. Ndiyo, huyo ni mimi Allan Wales, na ningependa nichukue hii nafasi kuweza kukujuza imekuwaje mpaka tumeweza kupata gari la kuweza kufanya uinjilisti. Twende nikuonyeshe jinsi gani Yesu anavyobariki.
Nakwambia ndugu yangu, waweza kuwa leo, ewe mkazi wa Msamvu, waweza kuwa leo ndio siku yako ya mwisho. Mungu anakwambia ugeuke. Mungu anakwambia ugeuke. Yesu Kristo anasema ugeuke. Yesu Kristo yule aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako anakwambia mwanangu, anakwambia mwanangu, nitakuhukumu.
Niliokoka mkoani Morogoro na nikawa niko bize katika hali ya kufanya uinjilisti. Nimekuwa nikitumia vyombo tofauti tofauti, nikienda maeneo tofauti tofauti, na hakika Mungu amekuwa akinitoa hatua na hata kunipeleka hatua. Katika uinjilisti wangu nimeweza kukutana na watumishi wengi ambao nimeweza kufanya nao kazi, nimeweza kusafiri mikoa kadha wa kadha, lengo nikapate kuwasilisha neno la Mungu kwa wale watu ambao kule tulipokuwa tunaenda kuwahubiria. Na Mungu amekuwa ni mwaminifu. Nikaweza kukutana na mtumishi wa Mungu Obedi Joseph Katunzi ambaye ndiye mchungaji mkuu wa Kanisa Takatifu la Mungu. Amekuwa akinihimiza na kunijuza, mtumishi wa Mungu, tunabidi tufanye kazi, tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini mimi binafsi nilikuwa naona ya kwamba muda wangu ulikuwa bado. Na sasa nataka nikuelekeze na kukuelewesha. Mungu ana watu wake kuweza kukutoa hatua, kukupeleka hatua. Unaweza ukajiona kwamba upo na mtu sahihi kwa majira sahihi, lakini kumbe haupo na yule mtu sahihi katika hayo majira sahihi. Sisemi katika ubaya, ni kama vile Ibrahim alimchukua Lutu akidhani ya kwamba yupo na mtu sahihi katika majira sahihi. Kumbe Mungu alikuwa anataka Lutu na Ibrahim watengane ili Ibrahim akapate kupokea baraka alizokuwa anataka kuzipokea. Namtukuza Mungu aliye hai. Nimetoka katika kubeba spika kichwani, nimetumia mabaiskeli, nimetumia sauti yangu kupaza sauti kawaida, na hatimaye Mungu hajawahi kuniacha. Kwa kuwa ameona juhudi niliyokuwa nikiitia katika kazi yake, ameona ajidhihirishe kama sehemu ya kuongeza nyenzo ya kunitoa hatua mpaka hatua.
Amen. Kabla tujatoa sadaka zetu, na jambo la kuzungumza kwa ajili ya mchungaji wa wainjilisti. Mchungaji wa wainjilisti huyu. Amen. Amekuwa anafanya uinjilisti na watumishi, wakati mwingine wamekuwa wakibeba spika kichwani, wanapita mahali na mahali. Tumekaa chini mimi na familia tukaona wainjilisti tuwabariki lile gari ambalo tunatembelea sisi liwe la kwao kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu aliniambia ana leseni. Sasa amepata leseni juzi, ananiambia pasta, nina leseni. Sasa wakati tunazungumza leseni hapo, nikasema hii leseni, kwani leseni hii vipi? Lakini baadaye nilianza kusikia ndani kwamba niwabariki hiyo gari ambayo ninaitumia kwa ajili ya kuendea Kariakoo kufanyia mambo fulani ili ifanye kazi ya Bwana. Kwa hiyo tutafunga keri kwenye hiyo gari na tunatakiwa kuwa na spika mbili. Jenereta ndogo tunayo na spika mbili ambazo tutaenda kununua, inauzwa kama 500,000 na kama na 50. Kwa hiyo nikushirikishe na wewe baraka hiyo. Kama utatembea na hiyo baraka hiyo, tuhakikishe hawa vijana tunawapatia hiyo spika, na wakiwa na hiyo gari basi wawe wanatembea sehemu nyingi na mbali zaidi kwa ajili ya kazi ya neno la Mungu. Lakini pia niwaombe wale mnaoendelea kutoa zile sadaka za uinjilisti, endeleeni kufanya hivyo kwa sababu zitakuwa zinasaidia mafuta na vitu vingine ambavyo hao watumishi wanakuwa wanaenda kumfanyia Mungu kazi. Kwa hiyo baada ya ibada nitakukabidhi funguo. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Ndio hilo. Kwa hiyo mumuone sasa mnaotaka kwenda. Sio mmoja kwa sababu kumerahisishwa.
Wakati wanatembea na miguu, jamaa vumbi zina nani zinatimka mpaka juu. Mlikuwa muje kwa sababu mna nia ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Na leo hii atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti aliyetutoa hatua hata hatua. Na hiyo neno la Mungu linasema utukufu kwenda utukufu. Linamtukuza Yesu Kristo aliyetufikisha hatua hii. Na leo hii 2026 tunaanza mwaka katika Yesu Kristo kwa staili mpya, njia mpya, nguvu mpya, kufuata watu wakapate kumjua Kristo Yesu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, ningetamani nikapata kuwaambia ndugu zangu ambao tunadumu katika kufanya kazi ya Mungu ya uinjilisti. Ndugu yangu, nataka nikwambie usikate tamaa katika kuifanya hii kazi. Ndugu yangu, nakwambia tumeanza katika kubeba spika kichwani, tunatembea na baiskeli, hatimaye Mungu amefungua milango yake. Nataka niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa, Mungu amesema atawaheshimu walio wa kwake. Nitoe kwanza shukrani ya kutosha kwa sababu unachokiona mahala hapa, Mchungaji Obedi Katunzi ameona vijana kwa namna tunavyojitahidi kuweza kueneza neno la Mungu. Ninatoa shukrani ya dhati kwa kanisa takatifu la Mungu ambaye Mchungaji Obedi Katunzi ameweza kutoa usafiri mahala hapa, kaweza kutupatia na spika. Ndugu yangu, niseme kitu kimoja. Huenda uko ofisini umekamatwa, huwezi ukafanya hiki na kile, lakini unaweza ukatumia ulichokuwa nacho ukapata kufanya kazi ya Mungu. Leo hii hivi unavyoviona, kila tutakachokihubiri, kwa kuwa mtumishi wa Mungu ametoa hivi, ni kama yeye anayefanya. Na kusihi ndugu yangu, mwinjilisti mwenzangu, mfanyakazi mwenzangu ambaye katika shamba la Bwana, usikate tamaa. Bwana hawezi kutuacha ndugu zangu. Yesu Kristo ni mwaminifu, ukisimama naye Mungu kashabariki na kaachilia vitu namna hii. Hapa kilichopo tu hapa tunasubiria tu tuweze kuweka generator yetu juu. Maisha yakapate kuweza kuendelea kuwafikia watu, kuambia kuhusu habari za Yesu Kristo.
Generator Na generator ipo.
Generator ipo kabisa. Generator ipo.
Ipachika hapo.
Yani Mungu abariki mtumishi wake ambaye ameona vijana wanapaswa kuzidi kutia nguvu katika kazi ya Mungu.
Inafuata nini? Kenta kubwa sana.
Yani hapa kenta inafuata.
Baada ya hii
Haleluya. Sifa kwa Bwana. Kwa kweli mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kuweza kuona vijana tunaweza kumudu kuwa na kitu kama hichi, lengo tukafanye kazi ya Mungu. Mimi natoa shukrani ya dhati kwako kwa ajili ya kufanya hichi kitu kimeweza kuwezekana, na imani wewe unayetazama na unayesikia hii sauti, nakwambia tena kwa mara nyingine, kama ni mwinjilisti, upo na baiskeli, upo na pikipiki, unatembea kwa mguu, usikate tamaa, endelea kupiga kazi. Wapo watumishi wa Mungu ambao watakushika mkono, usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu hakika.
Amen. Na yule mtumishi kule juu aliyetuwekea spika, abarikiwe sana.
Nichukue hii nafasi pia kuweza kukupatia nafasi kama utapenda, kama utabarikiwa, lengo kapate kusaidia kazi ya Mungu ikapate kuweza kuwafikia watu wengine katika kujua kweli yake Yesu Kristo. Kama unatamani ukapate kuweza kuchangia huduma hii kama sehemu ya kuweza kuwafikia watu wengine, unao uwezo wa kuwasiliana nami Allan Wales, na hatimaye tukapata kuweza kununua vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukaongeza labda spika, ukachangia mafuta, ukaweza kufanya hiki na kile, lengo tukapate kuwafikia watu wengine na injili yake Kristo Yesu. Na namba ya kuweza kunipata mimi mtumishi wa Mungu Allan Wales, ambaye ni mwinjilisti Allan Wales, unaweza ukatumia namba hii ya simu ambayo ni 0710679104. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweka country code ya jumlisha 255 na utaweka 0710679104. Mungu aliye hai akasema nasi katika neno lake, wataendaje pasipo kupelekwa? Ndugu yangu, unaweza ukawa miongoni mwa wale atakaofanikisha hii kazi, tukaweza kuwafikia wengi zaidi. Sifa na utukufu apewe Yesu Kristo. Mimi na wewe tufanye kazi ya Mungu, lengo tukapate kuwasaidia wengine kumjua huyu Yesu Kristo, wakatubu na hatimaye wakapate kuweza kujua zaidi na zaidi kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Nikupe mwaliko pia, unao uwezo wa kuingia katika channel yetu ya uinjilisti inaitwa End Time Evangelist Ministry, ama kifupi unaweza kaandika @MTZ. Channel yetu ya kanisa ambao unaweza ukafuatilia Mchungaji Obedi Katunzi, utaandika pale YouTube Shuhuda za Kweli. Lakini kama unapendelea maombi kwa mwanamama, mwanamke, unatamani ukapate kudumu katika maombi, unaweza ukaingia katika channel YouTube inayoitwa Neno la Maarifa. Ndugu yangu, Mimi pamoja na wewe katika Kristo Yesu wa Nazareti tuna uwezo tukafanya hii kazi ya Mungu kuwafikia wengi zaidi, lakini ni pale tutakaposhikana mikono katika hali ya kuwafikia wengine. Mungu aliye mbinguni akulinda, akutunza, akutetee na akupiganie. Majira yakifika, tukutane katika ufalme wa mbinguni kwake Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen.